Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Darwesh TV. Leo tupo katika mwendelezo wa masomo yetu ambayo yanapatikana Darwesh TV. Hivyo Darwesh TV imekuandalia somo linalomhusu jini pakuzi. Ni nani jini pakuzi? Na yapi madhara yanayomkumba mtu anapokumbwa na jini pakuzi? Ungana na Darwesh TV ili uweze kupata maana na kujua tiba ya jini pakuzi. Karibuni sana. Naam, tumwangalie jini pakuzi. Jini huyu ni miongoni mwa majini hatari kwa wanawake, na jini huyu ni miongoni mwa majini hatari wenye kuleta madhara makubwa yaliyozidi kiasi katika mwili wa wanawake. Na jini huyu ndio jini aliyekuwa hatari kuliko jini mahaba, maana huyu ndio jini mwenye kuleta madhara na ukali uliopitiliza na ukashinda maumivu yote ambayo yanapatikana kwa jini mahaba. Hawa ni miongoni mwa majini wawili wanaokaa pamoja na sifa zao zinashabihiana, lakini leo tunamzungumzia jini pakuzi. Dalili kuu ya jini pakuzi ni kuua kitoto ama uzazi ambao ulikuwa katika tumbo la mwanadamu au mimba ambayo ilikuwa ndani ya tumbo la mwanamke. Lakini pia jini pakuzi ni jini ambaye mwenye kufyonza damu na mirija ya uzazi na kusagasaga na kuharibu mirija ya uzazi. Hivyo mwenye kukumbwa na jini pakuzi yako madhara mengi ambayo anayokutana nayo. Miongoni mwa madhara hayo ni hizi tutakazozitaja, ndiyo dalili kuu na ndiyo madhara anayokumbana na mwanadamu aliyekumbwa na jini pakuzi. Naam, dalili ya kwanza au madhara yanayopatikana na jini pakuzi, kwanza, kuharibu mimba, hususan inapoanzia miezi 5 na kuendelea, au kukuacha hadi ujifungue na kisha yeye humla yule mtoto baada ya kujifungua. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, ukishika mimba kuanza kukunyong'onyesha mwili wako au kuumwa kusikokwisha, ila mimba tu ikiharibika basi tayari ushapata uzima, umepona. Hiyo ni dalili ya pili. Ya tatu ni maumivu makali chini ya tumbo au chini ya kitovu. Na dalili ya nne, kuota unapokonywa mtoto au unanyang'anywa mtoto au mtoto wako ananyonyeshwa au anapewa huduma za kimama na mwanadamu mwingine, hususan mwanakijini, katika ruya au katika ndoto. Dalili ya tano, jini huyu anaweza akakusababisha uzazi wako kawa tabu. Hivyo kuja kujifunga katika mimba, sharti lazima upitie kwenye madawa, lazima utumie dawa za Kisuni, za Kiswahili, dawa mbalimbali ili uweze kujifunga uzazi na uweze kupata mimba. Hiyo pia ni dalili yake, maana huyu anaharibu uzazi mpaka na kile kilichokuwa tumboni. Huyu ndio mwenye kuivuta ile mirija ya uzazi na kuharibu uzazi. Lakini pia unapobahatika na kujifunga katika mimba, basi yeye anaenda kuelekezea sumu yake katika kiumbe kilichokuwa tumboni mwako, ndiyo humla ama humuua. Hiyo ni dalili ya tano. Na dalili ya sita, unaposhikwa na mimba, basi kuletewa maumivu makali kiasi kwamba mpaka unautamani uchungu wako kufike muda huo huo na uweze kujifungua kutokana na maumivu makali ambayo unayoyapata hapo. Dalili ya saba, kuota umejifungua kabla ya muda wako. Na dalili ya nane, kuota ndoto za makaburini au kuota ndoto za maiti. Hiyo ni dalili ya nane. Tuangalie dalili ya tisa. Dalili ya tisa ni kutokwa na damu kipindi umejifunga mimba na kadhalika. Huyu jini pakuzi ana dalili nyingi sana, lakini leo tuishie dalili hizo tisa. Ila tu kiushauri, jini pakuzi anaweza akafungamana na jini mahaba. Wanapofungamana na jini mahaba, mtu anaweza akawa na shida na tatizo hili la kufiwa na watoto au kuharibikiwa kwa mimba, lakini akaenda kwa wataalamu, kwa watu mbalimbali, kufanywa visomo na tiba mbalimbali, maombezi mbalimbali, lakini mwisho wa siku akawa lile tatizo lake bado linajitokeza katika mwili wake. Basi tambua kwamba aliyetolewa pale katolewa jini mahaba. Jini pakuzi anajificha chini kweli kweli. Kwa hiyo upambane kumuondoa jini huyo, jini pakuzi. Dalili zao, madhara yao yanafanana, lakini jini huyu ni jini hatari sana, kwa sababu ni mgumu kwanza kujulikana na kuonekana, kwa sababu pia nina imani hata jini hili jini hili jini pakuzi au pamoja na jina lake ni jina ambalo halionekani na halijulikani na watu wengi. Hili jini pakuzi ni jini ambalo watu hawalifahamu watu wengi, lakini ndio jini hatarishi katika maisha ya mwanadamu, hususan mwanamke. Tuangalie ni vipi unaweza ukajinasua kutokana na madhara yake huyu jini pakuzi. Karibuni. Kujikinga na jini huyu na madhara ambayo yanatokana na jini huyu. Cha kwanza, ukijihisi miongoni mwa dalili tulizozisema unazo, basi kimbilia kufanya vitu vifuatavyo. Kwanza, watafute watu maalumu wanaodili na visomo na maombezi kwa sababu ya majini pamoja na vitu vingine vibaya.
Wakufanyie maombezi ya takribani ya siku 7 au siku 3 au siku 5, na maombezi hayo au visomo hivyo ni visomo vya kupambana na majini wachafu pamoja na madhara yao. Lakini pia inapotokea usiku unalala kwa kujistiri mwili wako kwa kulala, uhakikishe kwamba ulale ukiwa umevaa mavazi yenye kustiri mwili wako. Na ikitokea umekutana na tendo la ndoa, hakikisha usilale bila kujitwahalisha. Baada ya kumaliza, hakikisha usilale bila kukoga na kujitwahalisha. Tukumbuke kwamba utwahala wa mwili au usafi wa mwili au kuchukua uzu pindi unapolala ni silaha kwa waumini. Unapolala ukiwa na uzu, basi unajikinga na mabalaa, unajikinga na mashaitani, unajikinga na mapepo machafu. Hivyo tulale tukiwa tumejistiri. Lakini pia watafute wataalamu wenye kujua kupambana na vitu hivi, wenye taaluma na vitu hivi, ndio wakupe ushauri na wakufanyie tiba. Endapo itatokea utajikinga na hivi nilivyokuambia na utavifuata hivi nilivyokuambia, basi kwa hakika utapata ushindi. Mwenyezi Mungu atakukinga na majini hayo, lakini pia madhara yao hayatokukumba. Naam, kwa ushauri zaidi wasiliana na mimi Daruwesh Junjunmia kupitia namba zinazopita hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na ili upate miendelezo ya masomo mengine yanayopatikana Darwesh TV, na pia usisahau kusubscribe channel yetu. Asanteni sana.
Allahu Akbar.